إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. يقول الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake, khairi zake na baraka zake mbalimbali ambazo aendelea kutumiminia. Falillahi alhamdu min qablu wa min ba'd. Biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, leo tutakumbushana umuhimu wa sisi kuweza kutimiza amana, hasa amana ya watoto. Kama tunavyojua ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba na kutuleta katika huu ulimwengu na kutukalifisha mengi, kutuelekeza kutimiza mambo mengi tu katika maisha yetu, ambayo mambo haya tunapoyatimiza si bure bure tu, bali Allah subhanahu wa ta'ala ataenda kuwalipa waja wake ambao wametimiza majukumu yao kama walivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika sifa za waumini alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala alipoorodhesha sifa za wale ambao watakuwa ni min ahli aljanna, Allah aliposema ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Katika Quran Allah subhanahu wa ta'ala alitaja sifa za watu wa peponi, hasa katika Suratul Mu'minun. Kisha Allah akasema hao ndio watakaorithi janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, janna ambayo ni the highest level of janna, al-Firdaus. Katika sifa zao ni walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, na wale ambao amana walizopewa na Allah na ahadi walizoziweka wanajibidisha kuzichunga na kuzitimiza. Moja katika amana aliyotubebesha Allah subhanahu wa ta'ala ni amana ya watoto. Naam, ni amana, lakini wakati huo huo ni tunu na ni zawadi kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah asema katika Quran, lillahi mulku samawati wal ard, ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala ufalme wa mbingu na ardhi. Kwa hivyo Allah huwa al-Khaliq, Huwa almalik, huwa almutasarrifu fi malakutihi subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye aliyeumba kila kitu, yeye ndiye anayeendesha ulimwengu huu na yeye ndiye anamiliki kila kitu. Na hii ndio maana ya neno Ar-Rabb. Jina la Allah Rabb inamaanisha mambo haya matatu muhimu. Ndio maana Allah asema katika hii aya, ni yake yeye Allah ufalme wa mbingu na ardhi, na yeye ndiye anayegawa riziki miongoni mwa waja wake, na katika riziki yake ni riziki ya watoto. Na Allah asema yahabu liman yashau inatha, humtunukia, humpa kama zawadi atakaye watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na anawapa atakao watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, au huwachanganyia atakao katika waja wake akawapa watoto wa kike na watoto wa kiume. Wayajalu man yashau aqima, vile vile Allah ana uwezo wa kufanya baadhi ya waja wake wasiwe na uwezo wa kupata watoto wakawa tasa. Innahu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni alimun, ni mjuzi, ni mwingi wa ilm, na ni qadir, ni muweza wa kufanya anavyotaka subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo neno aliyotumia Allah katika hii aya ni yahabu, hiba, tunu, zawadi anawapa waja wake kama vile zawadi ya watoto. Kwa hivyo Muislamu yeyote ambaye anajaliwa watoto, basi Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia zawadi kubwa, na zawadi hii inakuja na majukumu kama utakavyoona biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Asema Sheikh As-Sa'di rahimahullah, min akbari ni'ami llahi ala 'abdihi an yahiba lahu waladan saliha. Katika zawadi kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa mja wake ni Allah subhanahu wa ta'ala amtunuku mtoto mwema, ni katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ikiwa mzazi, ikiwa mja atajaliwa neema hii na Allah subhanahu wa ta'ala, basi lazima ajibidishe kuwapatia tarbia mzuri watoto wake, an yuaddiba abnaahu wa yurabbiyahum ahsana tarbiya, aweze kuwalea watoto wake na kuwatazama kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwamrisha. Fahum amanatun indahum wa sawfa yusaluna anhum, hawa watoto ni amana kwetu sisi na tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu, huenda ikawa wewe ni mzazi au wewe si mzazi, lakini Allah amejalia kuna watoto ambao wako chini yako, ima ni ndugu zako au ni watoto wa ndugu zako au dada yako au watoto wote ambao wame happen kuwa under your care, then remember that you have a huge responsibility before Allah subhanahu wa ta'ala. Uko na majukumu makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu inda qawlihi ta'ala ya ayuha alladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Katika Qur'an Allah asema, ewe mliamini, iokoeni nafsi zenu na nafsi za mwapendao familia zenu kutokamana na moto wa Jahannam. Ali asema radhiyallahu anhu, adibuhum waallimuhum, basi hawa watoto ambao Allah anawaamrisha muokoe na moto wa Jahannam, ni lazima muwafunze na muwalee katika maadili mema, maadili ya Kiislamu, wawe na akhlaq njema katika maisha yao. Al-Imam Al-Hasan au Ibn Sirin rahimahullah alikuwa akisema mara nyingi tu, asema kanu yaqulun, wema waliotangulia walikuwa wanasema akrim waladak wa ahsin adabahu, mkirimu mtoto wako na umfanyie bidii kuboresha tabia yake na maadili yake, ili awe ni mtu mwenye manufaa katika jamii yake. Al-Imam Ibn Hazm rahimahullah, moja katika ulama wakubwa wa Kiislamu, asema as-sabiyu amanatun inda walidayhi, mtoto ni amana, a child is a trust kwa wazazi wake wawili. Wa qalbuhu tahir jawharatun nafisatun sadija, na nafsi yake, moyo wake Ni chombo ambacho kwamba iko very clean, iko empty, iko wazi. Inategemea ni wazazi wawili wataweka nini kwenye kifua cha huyu mtoto, ima wao wenyewe au tarbia ambao watawapatia kupitia walezi wengine kama vile walimu na wengineo. Kwa hivyo ni jukumu ya mzazi kuweza kujibidisha kutekeleza hilo. Asema Sheikh Ibn Baz rahimahullahu tabaraka wa taala, alwasiyatu lilabai walawliyai an yattaqu Allaha tabaraka wa taala fi man tahta aydihim min alawlad fahum amanatun indahum. Asema wasia wangu kwa wazazi ni wamche Allah subhanahu wa ta'ala kutimiza ahadi na amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kwenye mikono yao. Fahum amanatun indahum wallahu tabaraka wa ta'ala sailuhum an dhalika yawm alqiyamah, na Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza hilo wazazi yawm alqiyamah, siku ambayo tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Hal addaita wajibak? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kuwa kila mmoja wenu ni kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sote ni wachunga. Allah ametubebesha amana katika nyanja tofauti tofauti, na tutaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu hizi amana ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametubebesha. Kwa hivyo ni lazima mzazi ajibidishe. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, mzazi asiwe ni kana kwamba hayupo katika familia yake, yeye hawaamrishi mema, hawakatazi maovu, hawaulizi kuhusu hali yao, ata provide to shelter na food khalas. Watoto wake amewatuma madrasa, hajui wanaendelea vipi. Ni jambo ambalo kwamba si jambo la busara. Lazima mzazi ikiwa yeye atadelegate the responsibility ya watoto wake kutazamwa na watu wengine, lazima awe anafanya follow up, lazima awe anafuatilia kwa umakinifu watoto wamefikia wapi, wanafundishwa nini, ni Qur'an peke yake au pia adab islamia wanafundishwa na mambo kama hayo. Lakini mzazi kutoka asubuhi kurudi jioni, kutuma watoto, kutofuatilia, ni mzazi wewe ndiye wa kwanza utakayebeba masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu sudan faqad asaa ilayhi ghayat al-isa'a. Faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu suda faqad asaa ilayhi ghayat al-isa'a. Yeyote ambaye atawapuuza watoto wake na asiwafunze mambo ya kuwafaa katika maisha yao, iwe ni masomo ya shule au masomo ya madrasa, basi mzazi kama huyu amewafanyia mabaya ya hali ya juu, amewafanyia faqad asaa ilaihim ghayat al-isaa, amewafanyia watoto wake makosa makubwa sana. Kisha Sheikh anasema wa aktharu al-awlad inma jaa fasaduhum min qibali al-abai wa ihmalihim lahum, kwa sababu watoto wengi wameweza kujipata kwenye matatizo kwa sababu ya kupuuzwa na wazazi wao, kwa sababu ya kutopatiwa maadili na wazazi wao, kutotahadharishwa na danger ambayo inawasubiri kwenye jamii. Ikawa mzazi hazungumzi na watoto wake, hawaelekezi vyema, haendi na wao msikitini, hawatahadharishi kutokamana na uchafu na mabaya na maasi ambayo iko kwenye jamii, akawapuuza na kuwacha hivyo. Anasema mara nyingi ufisidifu na mafsada kwa watoto inakuja kwa njia hii ya wazazi kutowapatia umuhimu katika tarbia, wa tarki ta'limihim faraid ad-dini wa sunani, na kuacha kutowafunza wao mambo ya kimsingi katika dini, kuwahimiza kufanya mambo haya. Naam, mara nyingine kweli mzazi anaweza akajituma, akajibidisha, akafanya kila awezalo kuwaelekeza na kuwapatia watoto wake tarbia, lakini asipewe taufik, ikawa watoto hawako tayari kusikiza. Juhudi za baba hapa duniani ikaenda habaan manthura. Lakini mzazi kama huyu hafai kukata tamaa. Yeye anafaa kujua kila hatua anayochukua kuelekeza watoto wake Kuwapatia maadili mema watoto wake, analipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mwingine tusio wepesi wa kuwalaumu watu, kuwashtumu wazazi. Angalia huyu anajifanya saful awwal, yeye na kanzu zake fupi hizi, angalia mtoto wake ako wapi? Angalia mtoto wake amezama kwenye drugs, angalia mtoto wake uchafu ambaye anafanya. Wewe haujui huyu mzazi amejituma kiasi gani kuelekeza mtoto wake, kumpa tarbia, kumuomba Allah, lakini Allah hajamjalia tawfik, Allah hajamjalia mzazi wao mzazi mtoto wake kuwa anavyotamani. Kwa hivyo tusio wepesi wa kuwajaji watu, lakini al-insanu ala nafsihi basira, kila mmoja wetu anajijua nafsi yake na hatua ambazo kwamba anazichukua kuweza kuwatazama watoto wake, wadogo zake, ndugu zake na kadhalika. Kwa hivyo Ibn Qayyim anasema rahimahullahu tabaraka wa taala, faadauhum sigharan falam yantafi'u bianfusihim kibara, faadauhum kibaran falam yantafi'u bianfusihim walam yanfa'u abaahum kibara. Kwa hivyo wazazi wamewatelekeza watoto hao wakiwa wadogo, watoto hao baada ya wao kuwa watu wazima ikawa hawana manfaa kwa nafsi zao wala hawana manfaa kwa wazazi wao na jamii yao, ikawa ni hasara juu ya hasara, waliyadhu billah. Kwa hivyo asema Sheikh Ibn Qayyim rahimahullah, kama ataba ba'dhum waladahu ala al-uquq, kuna mzazi fulani asema wakati fulani alimlaumu mtoto wake kuwa sio mtoto mtiifu, alimlaumu mtoto wake kuwa yeye ni aqul walidain, asul walidain. Yule mtoto akamjibu akamwambia, ya abati innaka aqaqtani saghiran faaqaqtuka kabira, akasema baba, wewe ulishindwa kutimiza haki zangu nikiwa mdogo, aljazau min jinsi al-amal, ndio maana mimi leo nimeshindwa kutimiza haki zako ukiwa wewe ni mtu mzima. Ad'atani walidan faad'atuka shaykhan kabira. Kisha Sheikh anasema wakam mimman ashqa waladahu wa falidata kabdihi fi dunya wal akhirah biihmalihi wa tarki ta'dibihi wa inayatihi ala shahawatihi. Ni wangapi katika wazazi ambao wamepitia machungu, wamedhalilishwa na watoto wao hapa duniani na akhira kwa sababu ya wao kuwatelekeza wakiwa wadogo na wasiwapatie tarbia njema katika hali yao ya udogo, bali wakawasaidia watoto hawa kutimiza matamanio yao. Mtoto anataka simu, mtoto anataka hili, anataka lile, anataka kupelekwa holiday pale fulani. Siku zote mtoto, baba yuko tayari kumtimizia mtoto huyu haja zake na shahawa zake. Anasema nataka kupatia I want to give my son, my child the best. Akaishia yeye kuwapoteza watoto wake, waliyadhu billah. Wayazumu annahu yukrimuhu waqad ahana wa annahu yarhamuhu waqad dhalamahu wa harama. Nasema baadhi ya wazazi hawajui kubalance, kila anachoitisha mtoto anapewa, ya mambo ya shahawat, mambo ya shubuhat, mambo ya michezo mbalimbali, holidays kila sehemu. Anadhania kuwa anamkirimu mtoto wake, kumbe maskini anampoteza mtoto wake, waliyadhu billah. Ndio maana wanasema waman taraka abnaahu ala ma tahwahu nufusuhum faqad ghashahum wa asaa ilayhim. Mtu yoyote ambaye anawapa watoto wake, anawapampa watoto wake na kila wanachokitaka, kila wanachotamani nafsi zao, bila kuzingatia lipi la manfaa, lipi linalodhuru, basi mtu kama huyu amewafanyia ghish watoto wake, waliyadhu billah. Ndio maana asema al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, Sa'd bin Nasir, fi tarbiyati al-awlad yataqarrabu al-insanu bil-ihsani ila awladihi bija'alihim ala akmali al-umuri wa atammiha. Katika malezi ya watoto, mzazi au mlezi ajibidishe kuwafanyia watoto vizuri anavyoweza katika kila nyanja. Walaisa min al-ihsan, asema na si katika ihsani kuwapatia watoto kila wanachotamani, fahuwa ghishun lahum bal hadha isaatun ilayhim. Hii ni kuwafanyia ghish na kuwafanyia mabaya watoto hawa, bali mzazi anafaa kubalance na kujua ni wakati gani mtoto wake anafaa kushika simu, anafaa kutazama TV, anafaa kwenda sehemu fulani, ni wakati fulani mzazi lazima awe imara na aseme hili kwa leo hapana.
Na wenzetu waliotutangulia, wema waliotutangulia, wametuwekea mfano mwema, wametuwekea uswa hasana katika malezi ya watoto, hasa kina mama. Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu. Na hayo ndio tutakapitia katika khutba yetu ya pili biidhnillahi tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wal mawa'idhi wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi wakafa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Ndugu zangu, malezi ya watoto si jambo rahisi, ni jukumu kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkalifisha nayo mwanadamu, hasa mzazi na mtu yoyote ambaye Allah amejalia kuna watu ambao wanafaa kupatiwa tarbia chini yake, ni lazima yeye ajibidisha kufanya majukumu hayo kama anavyoweza, huku nia yake akiwa na nia ya kuwa jambo hili ni jambo la ibada. Juhudi zako haziendi bure bure, bali kila juhudi unayotoa, kila shilingi unayotumia, kila nasaha unayotoa, yote haya ni mema ambayo unawekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kina mama ambao huwa wanakesha usiku mzima, hasa wale ambao wako na watoto wadogo, watoto wa miezi kadhaa, mtoto anaamka zaidi ya mara 10 mchana au usiku, mchana hawezi akaondoka, anamjali mtoto wake. Kazi wengine wanawacha kazi zao wanarudi majumbani kwa sababu ya malezi ya watoto wao. Yote haya lazima kina mama zetu na dada zetu waweze kutambua ya kuwa sio struggle ya bure, bali hii ni ibada, na ni vyema wao wawe na nia hii wakati ambapo wana struggle na watoto wao, wakijua kuwa ni ibada na wanajiwekea mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo walivyoelewa wema waliotangulia, na wakajibidisha kuwapatia watoto wao tarbia nzuri, na wakatutolea generation ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwatumia kuhifadhi dini yake, kwa kuwa imetufikia leo ikiwa ni piwa kama ilivyoteremshwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuchukue baadhi ya mifano kuona baadhi ya maimam juhudi walizofanyiwa na wazazi wao. Tukianza na Imam Malik rahimahullahu tabaraka wa taala, imamu dari hijra, imam ambaye alikuwa ndio alim wa Madina, imam ambaye alizaliwa mwaka wa 93 baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imamu huyu asema, nashatu wa ana ghulamun faajabani al-akhdhu min al-mughannin. Asema nilipokuwa nainukia barobaro, kijana mdogo, nilikuwa napenda sana kuwasikiza waimbaji. Ajabani al-akhdhu an al-mughannin, nilikuwa na admire musicians, wanamuziki, kama walivyo baadhi ya vijana wetu leo. Their role models are footballers and the so-called mother. Mama yake Imam Shafi'i rahimahullah, ambaye anaitwa Fatima bint Asad rahimahullah. Ndio maana Imam Ahmad rahimahullah wanasema kana Shafi'i kashamsi lidunya. Imam Shafi'i faida yake kwa umma wa Kiislamu ni kama vile faida ya jua kwa dunia, yani juhudi alizozifanya na ilmu aliyoacha nyuma ni ilmu kubwa sana, mpaka leo tunamtaja kwa wema na kumwombea maghfira na rahma, rahimahullahu rahmatan wasi'a. Bali tutazame juhudi ambazo kwamba alizifanya mama wa Imam al-Bukhari rahimahullah, Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Baba yake Ismail, baba ya Bukhari, alikuwa ni mtu mwema, rajulun salih, akaoa mwanamke mwema kama yeye. Kisha baba yake Bukhari Ismail akaenda kufanya haj au umra, akakutana na ulamaa wa Makka, akaenda Madina akakutana na ulamaa wa Madina kama vile Imam Malik.
Kisha alipokuwa anarudi kwa familia yake, mauti ikampata na akafa. Baba amefariki mtoto akiwa mdogo mno. Mama amewachiwa majukumu ya kuwalea watoto wawili, Muhammad bin Ismail al-Bukhari na Ahmad bin Ismail al-Bukhari. Mama akajibidisha na akawa na azma ya kuwapatia watoto wake quality knowledge, quality education, na vile vile kuwapatia tarbia nzuri, wawe mzuri wazuri kuliko mzazi wao Ismail. Lakini baada ya muda mama akawa very much disappointed. Kwa nini? Kwa sababu Muhammad bin Ismail ambaye ni Bukhari ameanza kudevelop a problem, ameanza kukosa uwezo wa kuona, amepata matatizo ya macho. Anampeleka kwenye wajuzi wamtazame nini, haikufua dafu. Mwisho Imam Bukhari akakosa uwezo wa kuona, mtoto mdogo. Ikawa jambo hili limemgusa mama mno, lakini hakukata tamaa, akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa anaamka kila usiku, anaamka tahajjud, anafanya dua. Na kama tunavyojua dua ya wazazi kwa watoto wao ni katika dua ambazo Mtume ametupasha kuwa Allah anakubali upesi. Huyu mama akawa kila usiku anaamka, anafanya dua, anamwombea mtoto wake kwa ikhlas, kwa juhudi. Mpaka wanasema wanahistoria, siku moja mama ameamka akafanya dua sana kumfanyia mtoto wake, kisha kabla ya salatu alfajr akajilaza kidogo. Katika usingizi wake akaota amekujiwa na Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim akamwambia, ya umma Bukhari, ya umma Muhammad, e mama yake Muhammad, Allah amekubali dua yako na amemregeshea mtoto wako uwezo wake wa kuona. Mama akagutuka, akashtuka, akawa kwa hamu anamsubiri Muhammad bin Ismail aweze kuamka, aweze kuona kama ndoto yake ni kweli kweli ama ni ndoto tu kama kawaida. Na kweli alipokuwa anamwamsha mtoto wake kuelekea msikitini, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumregeshea mtoto wake Muhammad bin Ismail al-Bukhari uwezo wa kuona. Na hii inaonyesha umuhimu wa dua kwa watoto. Huenda ndugu yangu Muislamu, dada yangu Muislamu, leo uko hai, kesho huenda ukaondoka. Na Al-Hafidh anayetuhifadhia watoto wetu na anayetuhifadhi sisi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya wazazi wanasema, unajua mimi nastruggle tu watoto wangu, unajua mimi hofu yangu mimi siogopi kifo, lakini naogopea hawa, kesho nikifa hali yao itakuwa ni vipi? Lakini sisi tumefunzwa ikiwa wewe wataka kuacha dhuria saliha amina mutmainna nyuma yako, jibidishe kwanza kuwa rajulan salihan imra'atan saliha, jibidishe kuwa mtu mwema, jiepusha na haramu. In fact, huyu baba yake Muhammad bin Ismail al-Bukhari alipokuwa anakufa akasema, akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, la a'lamu min mali dirhaman min haramin. Akaambia ujumbe utumwe kwa mama, usiwe na wasiwasi, kwa sababu mimi sikumbuki kama nishawahi chuma shilingi moja ya haramu ambayo nimewachia nyuma familia yangu. Kila ninachokiwacha ni cha halali. Na hii inatuonyesha wema wa wazazi inafikia generations and generations baada yake. Ndio maana wale watoto wawili katika Suratul Kahf, Allah subhanahu wa ta'ala alipohifadhi treasure yao, akiba yao na mali yao, Khidr alisema wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mtu mwema. Kwa hivyo moja katika njia ambazo sisi tunaweza tukagarantii maisha mazuri kwa watoto wetu baada ya kuondoka kwetu, tujibidishe kufanya mema katika uhai wetu. Mema hiyo itawafaa watoto wetu baada ya kuondoka kwetu. Na njia ya pili ni kuwafanyia dua kwa wingi. Huenda ikawa hauna mengi ya kuwapa leo, kuna mengi wanayohitaji huwezi ukawapa. Kuna sehemu nzuri zaidi wangetaka kuishi huwezi ukaprovide kwa sasa. Labda mtoto wako kila leo anakuuliza, baba, mbona usinunue gari? Kwa nini anko wako na gari na wewe hauna? Hauna uwezo wa kumprovidea. Utamwambia kesho, kesho kutwa, next year inshallah tutanunua.
Hayo si muhimu. Muhimu zaidi mfanyie dua kwa wingi, Allah awapatie mazuri hapa duniani na kesho akhira. Huenda asione gari yao katika uhai wako, lakini kesho baada ya kuondoka kwako Allah akaitikia dua yako na wakawa na maisha mazuri zaidi. Kwa hivyo hii kisa cha Imam Bukhari na mama yake inatuonyesha umuhimu wa wazazi kujibidisha sana kuwafanyia watoto wao dua. Ikiwa mtoto wako amekushinda wewe kumpatia tarbia na unaona mtoto anaenda anatoka katika mikono yako, usikate tamaa, muombee Allah kwa wingi. Isemekana Fudail bin Iyad alimwambia Allah, ya Allah, huyu Ali mimi amenishinda, nimeshindwa kumpatia tarbia, namweka kwenye mkono yako, ya Allah, muongoze huyu mtoto. Kabla ya kufa kwake mtoto wake akawa alim kama yeye. Kwa hivyo tusipuuze jambo la dua, tusighafilike na kuwaombea watoto wetu dua. Huenda baadhi yetu leo tuko na yale ambayo tuko nayo, tuko tulivyo leo kwa sababu ya dua tuliyoombewa na wazazi wetu miaka mingi tuliyopita. Kisa nyingine ya kumalizia, second last kisa, ni kisa cha Imam au visa vitatu zilizobakia kwa ufupi. Imam Ahmad rahimahullah. Imam Ahmad pia naye alikuwa ni mtoto wa single mother. Baba alifariki akiwa mdogo mno. Asema alikuwa mama yangu ananiamsha kabla ya salatu alfajr, ananitawadhisha, ananivisha, ananipeleka msikitini, anaswali, ananisubiri mpaka nimalize, kama ni Qur'an anasikizwa ama ni darasa ya ilm. Anasema ninapotoka nakutana na mama nje, anamregesha nyumbani, kwa sababu alikuwa anaishi mbali na msikiti. Na jambo hilo likawa na matunda mema katika safari yake ya ilm. Na leo Imamu Ahmad ni mmoja katika maimamu wanne. Sisi leo tupo katika likizo, wengi wetu watoto wetu hawaendi shule, labda masaa ya madrasa ni late. Ni wangapi miongoni mwetu tuko makini kuwaamsha watoto wetu salatul fajr? Naam, shule zimefungwa, hawana haraka ya kuenda shule, lakini salatul fajr iko kila leo. Kwa hivyo ikiwa wewe una uzembe wa kuwaamsha watoto wako salatul fajr, lakini shule inapokuwa imefunguliwa uko makini sana kuhakikisha umefika shule on time, basi unafaa kujirudia na unafaa kujua kuwa unawafanyia watoto wako khiana, kwa sababu kila swala ni muhimu watoto waweze kuamrishwa, hasa ikiwa wamefika miaka 7 na kuendelea. Al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala ni moja katika maimamu wakubwa wa zama zetu. Amefariki takriban miaka 100 na iliyopita, si wa zamani sana. Huyu imam mama yake au baba yake alifariki akiwa na miaka 4, na kabla ya hapo ilikuwa tayari baba yake ashafariki, mama yake ashafariki. Yani alifariki Imam Sa'di baba yake akiwa yeye na 4 years. Before that alikuwa tayari mama yake ashaenda. Alilelewa na nani? Alilelewa na mke wa baba yake ambaye tunamuita stepmother ama mama wa kambo. Na watu wengi huwa na negative perception kuhusiana na mama wa kambo, kama vile baadhi ya binti zetu wanapoolewa, anapoenda tu kwa nyumba ya mume wake, ikiwa kuna mother in law pale, tayari ako na negative perception ya kuwa mother in laws ni wabaya. Na hii ni fikra ambazo kwamba si sawa. Hatufai sisi kuwa na blanket judgment kwa kila mmoja. Huenda kukutana na mother in law ambaye atakuwa na rahma na wewe hata zaidi ya mama yako. Huenda watoto wako wakawa chini ya mama wa kambo ambaye atakuwa na rahma kama vile mama yao. Na hivyo ndivyo ilivyotokea na Imamu As-Sa'di. Alipokewa na mke wa baba yake, mama wake wa kambo, akampenda kama alivyopenda watoto wake, akampa tarbia kama alivyowapa watoto wake. Na leo juhudi zote ambayo Imamu Sa'di ameweza kufanikiwa katika kueneza ilmu ya dini, kuandika vitabu vingi ikiwemo one of the best tafsirs ambazo ameandika, hii khairi yote inaingia katika mizani ya yule mama wa kambo ambaye alilelewa na alimlea al-Imam As-Sa'di rahimahullah. Bali Imam Ibn Hajar ambaye ndiye amesherehesha Sahih al-Bukhari kupitia kitabu chake cha Fathul Bari, Imam Ibn Hajar naye pia alikuwa ni total orphan akiwa mtoto mdogo kabisa.
Alilelewa na nani? Na dada yake. Anasema dada yake alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mwenye ilmu. Kisha anasema wahia ummi baada ummi, na dada yangu ndiye aliyekuwa mama yangu baada ya mama yangu. Kumaanisha ana appreciate tarbia aliyopewa na dada yake Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala. Hii ni kutuonyesha ndugu zangu, kila mmoja wetu anaweza kuwa na impact kwa watoto, wawe ni watoto wake mwenyewe au ni watoto wengine. Ndio maana Mtume akahimiza sana watu kuwatazama mayatima. Leo kuna mambo ya kusikitisha katika jamii yetu. Unasikia baadhi ya watu ndugu wao amefariki akiwa na watoto kadhaa, ikawa wao wamewatelekeza watoto wa ndugu zao, wakamwachia mama au na yule ambaye amemuoa their former sister in law, wakamwachia majukumu yote. Wana uwezo wa kuwatazama watoto hao wa ndugu zao, lakini wakawatelekeza, wakawapuuza, wakawaachilia. Si jambo la busara, bali Muislamu anafaa kutafuta janna kupitia mayatima, hasa ikiwa mayatima hawa ni katika jamaa wa karibu, inakuwa ni double reward from Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kukumalizia, tupo katika likizo ndefu ya watoto wetu. Kila mmoja wetu, ima wewe ni mzazi au wewe ni ndugu au wewe ni dada au wewe ni mlezi, lazima tuwe makini na watoto wetu na tujue ya kuwa maisha yao ya baadaye inategemea tarbia watakayopewa leo. Ni tauhid kiasi gani watafundishwa, ni mazuri kiasi gani katika tabia watafundishwa, itawafaa kesho mbele ya Allah, itawafaa kesho katika maisha yao na kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale ambao bado hatujajaliwa kupata jiko au kupata mke au mume, basi tumuombe Allah atujalie kupata mke au mume ambaye atakuwa ni khairi katika maisha yetu, ambaye atakusaidia wewe kuwatazama watoto wako katika uhai wako au baada ya kuondoka kwako. Kwa hivyo ndio maana kuna umuhimu wa Muislamu kuchagua mke mwema, wa msichana wa Kiislamu kuolewa na mume mwema, mume ambaye anaelewa dini yake, anaelewa maadili yake. Na wale ambao tuko ndani ya ndoa na Allah hajatujalia watoto, basi tusife moyo, kwa sababu watoto hawatoki kwa mahospitali wala kwa madaktari wala kwa mitishamba, bali anayepatiana tunu ya watoto ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala usiambiwe na yoyote ya kuwa it is not possible, haiwezekani tena, msijisumbue abadan. Mjue ya kuwa alwahib huwa alwahibu subhanahu wa ta'ala. Ala sallu wa sallimu ala albashir an-nadhir faqad amarakum Allah bidhalika haythu qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik wa zid ala abdika wa nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwisho ndugu zangu, kabla ya dua ni kutoa tu shukrani za dhati. Nilikuwa hapa mwezi uliotangulia, khutba ya mwisho kama leo, na msikiti wetu haukuwa kama ulivyokuwa leo. Bila shaka ni fikra na juhudi na bidii ya baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba wamefanya, na tuko na spacious place ya kuweza kufanya ibada yetu. Hata mimbar ilikuwa khatib anajibana bana, lakini sasa tuwaona kuna juhudi kubwa ambazo kwamba zimefanywa. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie hili katika mizani ya kila mmoja wetu aliyechangia kifikra, kijuhudi, kipesa na katika kila hali, na hata wale ambao si Waislamu na labda walisahilisha jambo hili kuweza kufanyika, tunaomba Allah awaongoze, awarehemu, awabariki na aweze pia kuwajalia siku moja kuwa katika sehemu kama hii. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna tiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma aslih ahwalana wa ahwal almuslimin. Allahumma farij 'anna wa 'an jami' almuslimin. Allahumma qdi hawaijana wa hawaij jami' almuslimin. Allahumma sahhil 'alayna kulla sa'bin fa innahu la sahla illa ma ja'altahu sahla. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج هم المهمومين وكشف قلب المكروبين وقض الدين عن المدينين واصلح أحوال المسلمين في كل مكان. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلنا مقيم الصلاة ومن ذريتنا. ربنا وتقبل دعاء. وصلى الله وسلم على نبينا محمد Walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.